Nakaa tu kwa madhabahu.
Umeamua kuja kwa hii.
Tulikuwa tu hapa.
Mpigie Bwana Yesu makofi vizuri. Naamini ya kwamba huyu mzee Mungu atamlipa ile miaka yake yote shetani ameharibu. Bwana Yesu apewe sifa. Shetani anaharibingi maisha ya mzee aliye na watoto, watoto walio na mali na walio na maisha mazuri. Huyu mzee 8. Lakini kulima unalima huko, hiyo shamba unalipa, eh?
Ah, niende tunalima.
Wewe mwenyewe unaenda nyumbani.
Naenda nyumbani. Sasa tunalima sehemu nyingine, sehemu nyingine.
Kuna sehemu unalima. Lakini haupendi kwenda nyumbani sababu sioni ukienda nyumbani.
Unajua kuna vikwazo nilikuwa nayo. Sasa naendaga tu safari moja na kurudi, naenda safari moja na kurudi.
Lakini upendi huko.
Eh, sipendi, yani roho yangu inakataa sababu ya ile mama alikuwa naona.
Wewe upendi.
Nika
Ukienda huko mama anakuletea shida.
wananiinukia sasa, wanainuka sasa, nikaona hakuna haja ya mambo nikawachia.
Sasa ukawaachia.
Sasa nikienda tu na
Sasa wewe unakaa huko Chinese huko.
nakaa tu saa zingine ndio nakimbia huko.
Unaona shetani vile anaweza akakutoa kwa maisha yako, akakupea maisha mengine ya mahangaiko. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini kuna mtu anaamini ya kwamba huyu mzee Mungu anaweza akamrudishia maisha yake na akamrudishia funguo zake ambazo shetani aliiba. Sasa watoto wako na wangapi?
Tano,
Watano.
vijana watatu, wasichana wako tu.
Na wanafanya vizuri kimaisha, lakini hakuna anayekusaidia.
Hakuna mwenye wanasaidia ni mimi.
Na sasa bahati mbaya, kuliko apate madhabahu mazuri, akapata madhabahu ya Holy Spirit Israel. Eh?
Holy Spirit ilikuwa Eh?
Israel. Hiyo madhabahu ni ya Holy Spirit.
Holy Spirit Church. Si Israel, ni Holy Spirit Church.
Bwana Yesu apewe sifa. Sasa hapo ndiye akakorogwa zaidi zaidi. Lakini naamini ya kwamba huyu mwanangu huyu Mungu atamrudishia heshima yake. Nasema Mungu atamrudishia heshima yake. Mungu atamrudishia miaka yake iliyoharibiwa. Mungu atamrudishia heshima ya nyumba yake, hata kama hawataki kumwona na wanamdharau. Naamini ya kwamba kupitia kwa hii madhabahu kuna mtu anaamini tunaweza muombea na Mungu amrudishie heshima yake yeye kuwa mzee, sababu utashindwa sasa. Hii ni nyumba gani? Mke wako analewa, watoto ndio hao anasema wameingia kwa devil worship na wanasema lazima wamalize sababu ya shamba. Alafu ameingia kwa kanisa sasa, yenye hiyo kanisa sasa ndio mbaya zaidi. Na wewe unahubiri huko sasa na unaleta watu kwa kanisa,
Nilikuwa nikihubiri. Si ndio huwa naleta watu.
wakikuja
Wanakaa kidogo, ndio nikiondoka pengine si kwenda Sunday kama leo. Nikienda pengine naenda nyumbani. Nasikia kurudi nakuta watu
Watu wameenda wote
wametawanyika tena. Tena nirudi tena. Sababu mimi nia yangu ni kuhubiri Injili kwangu.
kuhubiri Injili.
Kabisa.
Mungu atakubariki.
Mungu amenipatia kipawa.
Si tumwombee mzee abarikiwe, na tunaamini ya kwamba Mungu wa hii madhabahu atakulipa kwa mazuri, sababu haukumlipa Mungu kwa ubaya. Hata kama uliwapeleka watu mahali kwenye hakuna, wanasema ni roho wa Mungu, lakini si roho wa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Ziko watu wanatumia, si anointing oil inatumiwa kwa anoint watu, si ni kweli? Lakini si ni mafuta ya kukula ama si mafuta ya kukula? Inaweza kubaki ikiwa mafuta na inaweza baki ikiwa anointing. Lakini hiyo anointing ndio iko na roho wa Mungu. Ile maji ndio iko na roho wa Mungu. Sasa inategemea ni nani anatumia hiyo maji na umeitoa wapi ile maji yetu ya kuiombea. Kwa mwingine iko na roho na kwa mwingine haina roho. Mwingine anasema hii maji imetolewa Mombasa ni ya majini. Sasa hapo haina roho. Ni kweli ama si kweli? Ukimpea living water anasema hii wametoa kwa bahari. Hii hakuna maji hapa. Hii ni maji ya baharini.